Mazito yameweza kuibuka tena ambapo Joan ambaye ni mdogo wa Martha Mwaipaja, kuna ujumbe ambao niliweza kuona hapa siku ya jana, na kwa bahati mbaya alifunga upande wa comment section. Sasa kitu ambacho nimekiona ni kwamba Joan anasema kwamba dada yake Martha hana makosa yoyote, bali Upendo Nkone yeye anajificha kwenye kivuli cha makosa yake mwenyewe, kwa maana ya kwamba Upendo kuna makosa ambayo alimfanyia Martha Mwaipaja. Kwa ujumbe ambao aliweza kuweka jana, na tunaona jinsi ambavyo yeye pamoja na Martha Mwaipaja wameweza kumshambulia Upendo Nkone. Naomba nikusomee, nadhani huu ujumbe pia alimeweza kuriposti Martha. Akaandika eti mchonganishi wa watumishi. Kuna mtu nilimtuma kumwongelea mama yangu ujinga? Au kuna siku mlishawahi kutuona tunaongelea mtu wao kutwa akili ipo huku. Upandacho utavuna mara mbili. Sasa hivi atokee mtu wa kumwongelea mama yangu, kipumbavu, muone kazi ya Joan. Nitasimama na mama yangu, mjue nipo, ukija na kujia, sitafuti kupendwa na wanafiki. Sasa ukitazama vizuri kwenye huu ujumbe inaonyesha wazi kabisa kwamba mwanadada Joan anasema kwamba hayuko tayari kuona mtu anamsema vibaya mama yake. Mamake huyo yupi? Hapa anazungumziwa Martha Mwaipaja, kwa maana ya kwamba Martha kuna issue inayoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na familia yake. Upendo Nkone alifanya mahojiano na Lilian Mwasha, na tunaona kwa upande wa Upendo alisema kwamba yeye hajazungumza kwa ubaya, lakini alijibu kile ambacho aliulizwa. Lakini kumbe kuna bifu ambalo ni zito sana, na inaonyesha wazi kabisa kwamba hawaongei. Na Martha alizungumza kupitia Instagram yake kwamba ni miaka zaidi ya 9 hajazungumza na Upendo Nkone. Yani sio simu, sio kupiga story, yani hawajaelewana zaidi ya miaka 9. Sasa sijajua kuna kitu gani, lakini ndo huu ujumbe. Lakini pia nimeona Martha naye pia ameweza kuuriposti. Sasa akuishia hapo, mwanadada Joan akaweza kuweka ujumbe mwingine, akaandika kwamba ukiona una makosa na watu wako upande wako wanakutetea, ujue hakuna unayemstress, because asili ya mwanadamu umpiga kwenye kitu au kuteseka na mwenye kitu. Ukiona unasifiwa na una makosa, ujue huna madhara kwako, wenye roho za ila upatana. Sasa hapa kama ulikuwa uelewi huu ujumbe kama unavyojua sasa hivi Rest Bula ameweza kufanya kitu kizuri, amechangisha michango kwa ajili ya Upendo Nkone. Lakini kingine ni kwamba katika hiyo michango inaonyesha wazi kabisa kwamba amefanya kama Upendo na pia kuweza kumheshimisha Upendo Nkone kama mtumishi wa Mungu. Lakini kingine ni kwamba kuhakikisha kabisa kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Na nikipita kwenye upande wa peji ya Resti naona kabisa kwamba ameweza kufanikisha zaidi ya milioni 20 zimeweza kuchangwa, na tunaona pia hata aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda pia ameweza kumchangia milioni 10, au sio? Masaa mawili iliyopita, ambapo tunaona akasema vibes, Mheshimiwa Waziri Paul Makonda Baba Kigan amesema naingiza milioni 10, nyie mbingu na ardhi zimefunguka, zinapokea baraka. Sasa kuzingatia vizuri ni kwamba sasa hivi ushindi upo kwa Upendo, kwa sababu jinsi baraka zinaonekana kumiminika kwake, haijalishi mabaya mangapi ambayo amefanyiwa na ndugu yake Martha Mwaipaja. Na tunaona kwa upande wa Joan anasema kwamba kwenye swala zima La yeye pamoja na mama yake wala hawapati stress yoyote. Kwa hiyo hata hilo gari ambalo atanunuliwa ni kwamba wala hakuna ambacho kitaweza kuwafanya waweze kushtuka, kwa sababu wenye ila huwa wanapatana. Kwa hiyo watu wanakuwa hawaelewi ambayo yako nyuma ya pazia na kuna kitu kinafichwa hapa. Lakini nimependa kuna ujumbe mmoja ambao umeweza kuweka Resti, tunaona kaandika kuna mtu ambaye ameweza kutoa mchango wake ambaye kwa namna moja ama nyingine imeonekana iko vizuri kabisa. Sasa tunaona kaandika good afternoon Sunday, ndio naamka nipo hoi, tulilala saa 10 usiku plus kuamka kumpa mtoto maziwa, uchovu ukazidi. Nisema su niwape surprise nyingine, yajayo yanafurahisha, au sio? Kwa hiyo alisema ataingia live saa 8. Kwa hiyo tunaona pia hata Pastor Rose Shaboka ameweza kumpongeza akasema, I'm so proud of you Rest Bura and I'm so proud of all of us. Nasikia vizuri kwa mwamko mkubwa wa wanawake wa taifa langu katika kusimama pamoja kuvilinda na kuvitetea vya Mungu wetu. Nasikia vizuri tunavyojibu mashambulizi kwa kazi zinazompa Mungu wetu utukufu badala ya vijembe na matusi. Tumekuwa. Tuendelee na mwonyo huu huu na mshikamano huu ili Mungu wetu azidi kutukuzwa. Upendo Nkone, tunakutambua na tunakupenda. Asante kwa utumishi uliotukuka na uaminifu, ukituganga mioyo na kututia moyo kwa kipawa chako. Martha Mwaipaja, ya kale yamepita na tazama amekuwa mapya. Kazi ya Mungu isonge mbele, au sio? Kwa hiyo amejaribu kubalance story kwamba kwa upande wa Martha angalie mambo ya zamani yameshapita, ni wakati sasa hivi wa kupambana na vita vingine, lakini sio makando kando ya mitandao ya kijamii. Resti akamjibu akaandika, mama wangu wa kiroho, mtumishi wa Mungu na mpakaliwa mafuta, nashukuru sana kwa kunipa baraka kwenye kazi hii ya Mungu. Mungu akubariki mtumishi, utumishi wako uendelee kukua kila siku. Mwingine anasema mama Pastor, Mungu amekutumia kufanya haya yote, kutokea unavyokusanya na kutupa maneno ya kutujenga. Haya ndio matokeo na yale makusanyo na maombi yako juu. Wanawake tunaendelea kukutunza shambani kwake. Resti tunaye na tunatamba naye. Mwingine akaandika Upendo Nkone forever. Resti mwanamke na ngai, Mungu amweke, hana majivuno, hana makuu. Alikuja mkesha wa mwaka jana kanisani kwetu, kanisa ambalo ndio linaanza, wala hakujikweza. Akiwa anampa sifa zake Resti kwa kuweza kufika kwenye hilo kanisa. Kwa hiyo unalipi la kuzungumzia kuhusiana na Joan pamoja na Martha Mwaipaja kusema kwamba wala hawana stress yoyote na kitu ambacho hatakifanya Upendo? Dosha mwanao kisha na subscribe.